Bingwa wa dunia mara saba katika mashindano ya uendeshaji wa magari ya Langalanga maarufu kama Formula 1, Lewis Hamilton pamoja na bingwa katika mchezo wa tennis kwa wanawake Serena Williams kwa pamoja wameweka kitita cha pound milioni 20 ili kuwa wamiliki wapya wa klabu ya Chelsea. Wanamichezo hao maarufu wameingia ubia kwa kuungana na mwekezaji anayetajwa kuwa na nafasi kubwa ya kuwa mmiliki mpya wa klabu ya Chelsea, Sir Martin Broughton. Muendesha magari ya Langalanga na bingwa wa dunia mara saba katika mchezo huo Sir Lewis Hamilton kwa sasa anaendesha magari ya kampuni ya Mercedes, ambapo kipindi cha nyuma alikuwa akifanya kazi na kampuni ya McLaren kuanzia kipindi cha mwaka 2007 mpaka 2012. Hao ni wawekezaji wengine wapya katika klabu ya Chelsea ambao wanataka kuinunua klabu hiyo. Lakini kwa hapa ukanda wa Afrika Mashariki tuliweza kumuona bilionea wa Uganda ambaye anajulikana kama Joel Jaffe, na yeye aliweza kutangaza kuwa anataka kuimiliki klabu hiyo na aliwasilisha rasmi ombi lake la kuinua The Blues na kuwa raia wa pili wa Uganda kutoka zabuni kwa klabu ya soka Uingereza baada ya jaribio la Michael Ezra wa Leeds United mwaka 2004 kwa pound milioni 60. Na aliweza kusema yuko tayari kuinunua Chelsea kwa kutoa ofa ya dola milioni 3.3 kwa bilionea wa Urusi Roman Abramovich, mmiliki wa klabu ya Chelsea, na anakusudia kuiita klabu hiyo ya soka Kongolo FC. Huyu ndo aliweza kutoa kituko cha mwaka baada ya kusema anataka kuihamisha Chelsea kutoka Chelsea mpaka Kongolo FC. Sasa sijajua alitaka kuitoa kwenye uzungu sasa kuileta kwenye Uafrika. Vipi kwako wewe mda wetu wa Ink Media, unazungumzaje swala hili la Serena na Lewis kuweza kuungana kuweza kuinunua klabu ya Chelsea? Na baadhi ya watu wameweza kusema wenyewe ni wanamichezo lakini hawana uzoefu kwenye soka, inabidi klabu hiyo iachiwe tu mwenyewe bwana Ibra. Lakini ni wanamichezo, nafikiri wataweza kufanya vizuri pia kwenye sekta hii ya mpira na wataperform vizuri na wanaweza kuiendesha kwa asilimia kubwa. Vipi kwako wewe mda wetu wa Ink Media, tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.